Ngoja nikufundishe maandiko haya. Kitabu cha Marko sura ile ya 11. Marko sura ya 11. Soma kuanzia mstari wa 12 na hadi wa 14. Alafu utaenda mstari wa 20 mpaka wa 24. Marko 11, 12 mpaka 14. Ukimaliza 14 utaruka utaenda 20 mpaka 24. Twende msomaji.
Kitabu cha Marko sura 11 kuanzia mstari wa 12 mpaka 14.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa.
Yesu akiwa na wanafunzi wake wakina Petro, Yohana, Yakobo na wengine, akiwa anatoka katika Bethania akaona njaa. Ehe.
Akaona kwa mbali mtini wenye majani.
Mbele yake akaona mti mmoja unaitwa mtini, na huu mtini ulikuwa umestawi, huu mtini ulikuwa umependeza, huu mtini ulikuwa ni mti mzuri. Ehe.
Akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Akaenda katika ule mtini akafikiri labda atakuta matunda yapo kwenye ule mtini ili aweze kula, maana ana njaa. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Nisikilize kwa makini unielewe. Habari ya mtini ni habari inayozungumzwa wakati wa Yesu kipindi hicho. Ndiyo ninayozungumzia hapa.
Yes.
Na nataka uielewe ili leo utajifunza nini kupitia mtini huu. Sema amen.
Amen.
Yesu anatoka Bethania anakuta mtini uliostawi, mtini uliopendeza. Akasogea kwenye ule mtini akitaraji kupata matunda kwenye ule mtini. Ehe.
Akaona kwa mbali mtini wenye majani.
Ndio.
Akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Ndio.
Na alipoufikia hakuona kitu ila majani.
Hakuona kitu ila aliona majani tu.
Maana si wakati wa tini.
Sikiliza maneno haya. Sema amen.
Amen.
Mtini ulikuwa hauna matunda na umependeza, lakini haukuwa wakati wa kuzaa. Ila Yesu alitaraji kupata kitu ndani ya huo mtini. Hili ni fumbo zito. Ni fumbo zito. Ikiwa unajua kwamba si msimu wa maembe, lakini mwembe umestawi na unaenda kwenye mwembe ukitaraji kupata maembe, ile hali unajua kabisa kwamba huu sio msimu wa maembe. Sijui kama unaelewa.
Amen.
Unaelewa vizuri maneno?
Amen.
Nisikilize unielewe. Endelea pale.
Akajibu akauambia.
Akajibu akauambia ule mtini,
tangu leo hata milele,
kuanzia leo hii hata milele,
mtu asile matunda kwako.
Mtu asile matunda yoyote kwako.
Wanafunzi wake wakasikia.
Na wanafunzi wakayasikia yale maneno. Wanafunzi walipoyasikia maneno yale, wakajiwekea maswali kwenye kichwa chao. Iweje Yesu auambie mtini huu usizae tena, usije ukatoa matunda tena, na wakati huu sio msimu wa matunda, sio msimu wa tini? Kwa nini anauambia mti usizae tena? Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Mungu alikuumba wewe ili umtumikie, ili umwabudu, ili umuheshimu.
Amen. Amen.
Wewe uwe mtoto, yeye awe baba.
Yes.
Lakini kuna mahali uliacha misingi ya kumuona Mungu kama baba.
Amen.
Ukajitengenezea mababa wengine.
Yes.
Ukastawi kwa mababa wengine.
Yes.
Ukawanufaisha mababa wengine.
Yes.
Kuna wengine walipata faida, lakini si Mungu aliyekuumba.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Yesu aliona mbali, akaona kwa staili hii, hata kama wakati wa mazao ukija, haya mazao sitakula mimi, yupo atakayekula.
Yes. Yes.
Kuna faida gani ya kuzaa mazao alafu nisiale mimi niliyeyapanda?
Amen.
Unajisikiaje uwe na mtoto wako alafu ahudumie baba wa mwingine na si wewe? Hiyo unajisikiaje? Ni mtoto wako, ana pesa, ana magari. Leo nasikia tu kwa baba fulani, mtoto fulani amemnunulia baba fulani gari, mtoto fulani amepeleka chakula kwa baba fulani, wakati wewe unalia njaa. Unajisikiaje kama mzazi? Unajisikiaje kama mama?
Nauma.
Inaumiza. Sema amen.
Amen.
Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu.
Yes.
Kuna mahali ulisababisha Mungu akageuka asikutazame tena kwa yale uliyoyafanya.
Amen. Yes. Yes.
Sasa Yesu aliunyoshea mkono mtini, akauambia, wewe, nilitaraji kupata kitu kwako, hata kama msimu haujafika, na saa nitaamini nitakuja, nitakuta umestawi, nitapata kitu, lakini kwa staili yako ninaona sitapata chochote kwako.
Amen. Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo usizae na hakuna atakayepata faida kutoka kwako.
Yes. Yes.
Ukafungwa pa.
Amen.
Kuna vifungo vingine unaweza ukasema ni shetani amenifunga. Wakati mwingine ulimwasi Mungu, Mungu akaamua kufunga vioo pa. Wengi wanalalamika leo, hatubebi mimba, hatupati watoto. Kumbe Mungu aliweka mtoto wa thamani kwenye tumbo lako.
Yes.
Alitaka aje kuwa mtu fulani, lakini bila kujua hiyo mimba ukatoa, ukafanya vitu vya ajabu.
Yes. Yes. Yes.
Na tokea hapo Mungu akasema kwako asije akapatikana mtu mwenye faida.
Amen. Yes. Yes.
Baada ya hiyo kufanya hivyo, kila unayezaa ni mlevi, kila unayezaa ni muongo, kila unayezaa ni mzinzi, kila unayezaa hana faida.
Yes. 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 Yes.
Na ujui ni wapi ulikosea. Wewe ni kama mtini, Mungu ameweka matumaini. Hata kama kuna mahali pagumu unapita, akija akiangalia alione ile tumaini liko ndani ya moyo wako, kwamba bado mbegu ya kiungu iko ndani ya moyo wako.
Yes. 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 Yes.
Ni kweli ninaumia, lakini Mungu bado wewe ni Baba.
Yes. Yes.
Ni kweli ninateseka, lakini bado wewe ni Baba.
Yes. Yes.
Iko saa ninajua utaniponya.
Yes.
Hata kama Mungu anasogea, saa ya kupona bado, lakini haikuta ile imani imejaa ndani ya moyo wako.
Yes. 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 Amen.
Halo.
Hello.
Halo.
Amen.
Soma mstari wa 13.
Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Mtini wenye majani. Anataka aone kitu juu ya ule mtini.
Na alipoufikia hakuona kitu ila majani,
Na alipofika kwenye ule mtini hakuona kitu, aliona majani tu.
maana si wakati wa tini.
Ndio.
Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu
Akamwambia ule mtini, tangu leo hata milele
Yes.
asile matunda kwako.
mtu asile matunda kwako.
Yes.
Wanafunzi wake wakasikia.
Wanafunzi wakayasikia yale maneno. Twende mstari wa 20.
Na asubuhi walipokuwa wakipita,
Wameenda safari yao, sasa asubuhi wanarudi, wanapita njia ile ile walikokuta ule mtini mwanzo.
Yes. Yes.
Ehe.
waliuona ule mtini umenyauka toka shinani.
Wakaukuta ule mtini umenyauka kuanzia wapi?
Shinani.
Shinani.
Ehe.
Petro akakumbuka habari yake,
Petro akakumbuka kuna saa tulipita hapa, jana tulipita, kuna muda tulipita, tuliukuta mtini huu umestawi, tuliukuta mtini huu unapendeza, tuliukuta mtini una majani mazuri, lakini Yesu akauambia usije ukatoa matunda.
Yes. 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 Yes.
Lakini saa hii tumerudi, tunaukuta mtini huu
Yes.
Kwambie kama kuna mtu alinyausha maisha yako yataenda kuwa na uhai, yatarudi kuwa na uhai, yatakuja kuwa na uhai. Sema amina kubwa tena ya imani. Endelea pale.
Petro akakumbuka habari yake akamwambia,
Petro akakumbuka habari ya ule mtini akamwambia Yesu, Mwalimu, tazama
Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka.
mtini ulioulaani umenyauka.
Yes.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
mwaminini Mungu. Amin nawaambia,
Amini amini nawaambia,
yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka,
yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwa baharini,
ukatupwa baharini, wala asione shaka moyoni mwake,
na wala asiwe na hofu wala wasiwasi kwenye moyo,
Yes.
ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia,
ila amini ya kwamba hilo analolisema litatendeka,
Yes.
yatakuwa yake.
hayo yatakuwa yake. Sema amina kubwa tena ya imani. Sema amina kubwa tena yenye nguvu. Nisikilize sasa unielewe. Nisikilize unielewe. Mimi ninajua imani unayo, na kwa imani hiyo hiyo nataka uwe na uhakika chochote utakachoenda kukitamka leo, chochote utakachoenda kukitamka leo, lolote utakaloenda kulitamka leo, lolote utakalolitamka leo, lolote utakalolitamka leo likatendeke katika jina la Yesu, likalete matokeo katika jina la Yesu, likalete majibu katika jina la Yesu, likalete baraka katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Yesu amefundisha karibia mambo matatu au manne kwa wakati huu.
Moja.
Sema amina tena.
Amen.
Aliwafundisha namna ya kuwa na imani kubwa.
Yes.
Aliwafundisha namna ya kutunza imani hata kama huna kitu.
Yes.
Tunza imani yako hata kama huna kitu.
Yes.
Imani ni mtaji.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Imani ni kama chemchemi ya maji.
Yes.
Asikutishe mtu mwenye tenki la maji juu.
Yes.
Huyo asikutishe.
Yes.
Kuna watu wana matenki ya maji juu, mabomba yanamwaga maji muda wote, lakini wewe una kachemichemi kadogo kanaendelea kutoka.
Yes. Yes. Yes.
Mimi nakwambia hata kama ni kadogo, hata kama ni kadogo, yale kwenye tenki kuna saa yataisha na hakuna chochote kinachoweza kuendelea, lakini chemichemi yako itabaki, itaendelea kutoa maji muda wote, utaendelea kuwa na maji muda wote.
Yes. Yes. Yes.
Utaendelea, chemichemi ya imani yako ikaongezeke katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina ya imani nisikie tena.
Amen.
Ni sawa huna kitu, lakini una mtaji wa chemichemi ya imani.
Yes. Amen.
Muda wote inabubujika, muda wote inabubujika.
Amen. Amen.
Wanasema huna kitu, lakini ndani yako una imani.
Yes. Yes.
Wanasema huwezi kufanikiwa, lakini ndani yako ina imani.
Yes. Yes.
Yesu anamjibu Petro, anamwambia amini amini nakwambia, kwa neno lako lolote utakalolitamka una uwezo wa kuhamisha milima kwa hiyo chemichemi ulionayo.
Yes. Yes.
Una uwezo wa kuambia ugonjwa ondoka na ukaondoka. Una uwezo wa kusema madirisha funguka na yakafunguka. Imani ni mtaji mwanangu, asiwepo mtu wa kukubadilisha, asiwepo mtu wa kukutoa. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Elewa maneno haya, elewa maneno haya. Issue sio muujiza.
Yes.
Muujiza unatengenezwa na wewe.
Yes.
Wewe ndio unautengeneza muujiza.
Yes.
Kazi yangu mimi ni kuomba, lakini muujiza unautengeneza wewe.
Yes. Yes.
Usipoutengeneza wewe huwezi kutokea.
Yes.
Hata kama ningeomba niweke na miguu kichwani mwako, hakuna muujiza unaweza kutokea.
Yes. Yes.
Ili